Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia tena ya kukuletea ujumbe. Hii ni Tumebarikiwa Ministry na Media, na majina yangu naitwa Zebedayo Mganga. Karibu sana. Leo ametupa ujumbe unaosema mambo saba yanayotokea unapotamka neno amina. Unaposema neno amen, mambo gani huwa yanatokea? Mara nyingi na watu wengi huwa wanatamka tu neno amina bila kujua madhara au faida za neno hilo amina. Neno amina ni lugha ya mbinguni. Ukiacha mafumbo, ukiacha matukio, ukiacha hadithi, lugha ya mbinguni pia iko kwenye maneno ya kawaida. Kwa mfano, neno haleluya ni lugha ya mbinguni, lakini pia neno amina ni lugha ya mbinguni. Sasa jambo moja ambalo unapaswa kulijua ni kwamba ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa matamko. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa maneno. Biashara kubwa inayotendeka kwenye ulimwengu wa roho huwa ni maneno. Maneno yenyewe ni kama hilo neno amina. Unaposema amina, sio kwamba ni kibwagizo. Unaposema amina, sio kwamba ni utaratibu. Usiseme kwa mazoea, usiseme kama utaratibu. Kwa hiyo kwa kuitikia amina, watu wengi wamejikuta wamefungwa, wamejikuta wanapatwa na matatizo mbalimbali pasipo kuelewa chanzo ni nini. Ndio maana Mungu ameniagiza leo nije nikufundishe faida saba au mambo saba yanayofanyika unapotamka neno amina. Katika ulimwengu wa roho, vitu viwili vinadetermine uweze kupokea kitu. Katika ulimwengu wa roho, mambo mawili huwa yanaongoza kuweza kupata matokeo. Jambo la kwanza ni ufahamu. Jambo la pili ni imani. Ufahamu ulionao juu ya mambo ya rohoni, lakini jambo la pili ni imani. Imani ulionayo juu ya mambo ya rohoni. Sasa watu wengi huwa wanatamka neno amina pasipo kujua maana yake ni nini. Wanatamka neno amina pasipo kufahamu implication au matokeo na madhara ambayo yapo nyuma neno hilo. Lakini pia watu wengi wanashindwa kukamata vitu vya rohoni kwa sababu ya kutokuwa na imani au kutamka tu neno amina pasipokuwa na imani juu ya neno hilo, pasipo kuamini kitu ambacho viko nyuma ya neno hilo amina. Ndio maana leo Mungu amenileta nikufundishe au nikufahamishe na kukupatia maana saba au vitu saba vinavyotokea unapotamka neno amina. Neno amina sio kibwagizo, sio kitu ambacho natakiwa kukitamka kama mazoea. Neno amina kina maana kiroho, ni lugha ya mbinguni. Maandiko yanasema kwamba ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13:1 anasema nijaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu. Lugha za malaika ndio lugha za mbinguni. Kwa hiyo lugha za mbinguni au lugha ya rohoni mojawapo ni neno amina. Tunaposema amina au haleluya, hatusemi tu kama maneno ya kawaida. Haya ni maneno ambayo ni ya kiroho, yako rohoni. Sasa unaposema amina huwa inamaanisha nini? Usitamke tu amina bila kuelewa. Naomba unisikilize kwa makini ili uweze kujua, ili uweze kufahamu. Ninaposema amina huwa ninamaanisha nini? Au ninaposema amen huwa ninamaanisha nini? Mara nyingi tunatamkiwa maneno, mara nyingi tunasemewa maneno, tunajikuta tunaitikia amina, tunajikuta tunaitikia amen bila kuelewa madhara ambayo yako nyuma neno amina. Leo ninataka nikwambie maana saba zinazotokea au vitu saba vinavyotokea unapotamka neno amina. Unapotamka neno amina maana yake ni nini? Jambo la kwanza, unapotamka neno amina linamaanisha iwe hivyo. Mtumishi au mtu yote anaposema jambo fulani ukaitikia amina, maana yake umesema iwe hivyo kama ulivyosema wewe. Nikisema mwaka huu utajenga nyumba, ukasema amina, maana yake umesema iwe hivyo kama ulivyosema. Kwa hiyo unaposema neno baya ukasema amina, maana yake umesema iwe hivyo kama ambavyo umetamka. Jambo la pili linalotokea unaposema amina, maana yake unapiga muhuri au unaweka sahihi. Kumbuka unapotuma barua kwenda kwenye ofisi nyingine au taasisi nyingine, ni lazima usaini pale chini. Ni lazima ukubali pale chini kwa kupiga muhuri au kwa kugonga muhuri au kwa kupiga sahihi. Kwa unaposema amina, maana yake ni kupiga muhuri lile neno. Maana yake unaligongea muhuri lile neno. Nikisema mwaka huu utajenga nyumba, unaposema amina maana yake unapiga muhuri. Ulimwengu wa roho wanakuta lina sahihi yako, kwa hiyo wanalitekeleza na kuliona genuine kwa sababu wewe umepiga muhuri au umelisaini lile neno. Jambo la tatu linalotokea unapotamka neno amina, maana yake unakubaliana. Nikisema mwaka huu utapata nyumba, unaposema amina maana yake unakubali. Nikisema mwaka huu hutakufa, unaposema amina maana yake unakubali. Naposema na upone ugonjwa huo kuanzia sasa, unaposema amina maana yake unakubali. Ninaposema kwamba Moto ushuke kuanzia sasa ukateketeze maadui zako. Unaposema amina, maana umekubali. Ninaposema kwamba upate ndoa kuanzia sasa, unaposema amina, maana yake umekubali. Kwa hiyo usitamke tu bila kuelewa. Unaposema amen au amina, maana yake umekubaliana au umekubali lile jambo ambalo mtu amelisema lije kwenye maisha yako au litendeke kwako. Kwa hiyo kusema amina maana yake ni kukubali kile kitu ambacho kimetamkwa kiwe hivyo au kije kwako kama ambavyo kimetamkwa. Maana ya nne au jambo la nne linalotokea unaposema neno amina ni kuverify au kudhibitisha. Kumbuka ulimwengu wa roho huwa unafanya kazi na watu. Viumbe vya rohoni hakuna namna ambavyo vinaweza kufanya kazi kwenye ulimwengu huu pasipo kupata mwili. Kwa hiyo ili kiweze kutendeka kitu chochote cha rohoni lazima patikane mtu mwenye mwili. Ili Yesu aweze kuja kukomboa ulimwengu lazima mpate Mariamu ambaye ni mwanadamu wa kawaida. Ili Mungu aende kukomboa kule Misri lazima mpate Musa ambaye ni mwanadamu. Ili Mungu aweze kuleta ujumbe huu kwako, akwambie maana neno amina, lazima mtafute mtumishi Zebedayo aweze kutumika kueleza hili jambo. Kwa hiyo unaposema amina, maana yake unathibitisha kwamba ulimwengu wa roho umeanzisha na wewe unathibitisha kwa kusema amina. Ni sawasawa na watu wanavyo, kama umeshawahi kwenda benki, transaction yoyote inayofanyika benki lazima kuwepo mtu anayeanzisha na anayethibitisha au anayeverify. Kwa hiyo neno amina ni maana yake mbingu zimeanzisha, wewe unathibitisha au una verify kwamba jambo hilo ambalo limetamkwa au ambalo mbingu zimetangaza liwe hivyo hivyo. Jambo la tano linalotokea unapotamka neno amina ni kusema kwamba iko hivyo na haitabadilika hata milele. Ndio maana kwenye nyaraka nyingi Paulo anapoandika anamalizia neno milele na milele amina. Maana yake iko hivyo, haitabadilika hata milele. Kwa ninaposema kwamba mwaka huu utajenga nyumba, ninaposema kwamba mwaka huu upate kazi, ninaposema kwamba mwaka huu upate mchumba, maana yake unaposema amina ni kusema kwamba iko hivyo hivyo na haitabadilika hata milele. Ninaposema na ubarikiwe na Bwana, ukasema amina, maana yake ni kusema kwamba iko hivyo hivyo na haitabadilika hata milele. Ninaposema kwamba mbingu zimeshuka kwa ajili yako, ukasema amina. Ninaposema kwamba Yesu yuko hapa kukuhudumia, ukasema amina, maana yake ni kusema iko hivyo hivyo na haitabadilika hata milele. Haleluya. Jambo la sita linalotokea unaposema neno amina ni kukamata kile kilichotamkwa kisiende kwa mwingine. Ulimwengu wa roho kama nilivyosema kwamba unaendeshwa kwa maneno. Kitu biashara kubwa kwenye ulimwengu wa roho huwa ni maneno. Yale maneno ni kama mbegu inayorushwa kwenye ulimwengu huu. Kumbuka mfano wa mpanzi aliotoa Bwana Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu linapotamkwa maana yake ni mbegu. Unaposema amina maana yake ni kulikamata, ni kulishikilia lisiende kwa mwingine. Au tunaweza kusema neno amina ni kama sumaku ambayo inanasa lile neno. Neno la Mungu linapotamkwa linatamkwa kwa watu wengi. Kwa mfano mtumishi anaweza kuwa amesimama akasema mwaka huu ujenge nyumba. Neno lile limesema kwa watu wengi, nakumbuka mko wengi. Unaposema amina maana yake ni kulidaka na kulikamata ili liwe halisia kwenye maisha yako, ili liweze kuwa la kwako. Kwa unaposema neno amina maana yake unalikamata na kulidaka lile neno ili liwe halisi kwenye maisha yako. Jambo la saba linalotokea unaposema neno amina maana yake ni ruhusa au unaruhusu. Unaposema amina maana yake umeruhusu jambo hilo litokee. Mtumishi anaposema ukaendelea kukaa kimya au usiseme neno amina, maana yake lile jambo haliwezi kuwa kwako kwa sababu hujaliruhusu. Kumbuka nilichosema kwamba mambo yote yanaanzia rohoni. Kwa hiyo ili kitu kitoke rohoni kuja kwako ni lazima ukikubali au kiruhusu. Kumbuka Mungu huwa hatulazimishi, anataka sisi wenyewe kwa consent yetu tuweze kukubali au tuweze kuruhusu. Kwa hiyo unapotamka neno mtumishi wa Mungu au mtu yeyote ukasema amina, maana yake umekiruhusu. Kukaa kimya maana yake ni kusema kwamba jambo hilo liendelee kuwa huko, mimi silitaki. Haleluya. Ila unaposema amina maana yake umeliruhusu lije kwako, umeliruhusu lije kwenye maisha yako, umeliruhusu lianze kufanyika au lianze kuingia kwenye operation. Maana yake umeruhusu jambo hilo likawe sasa kama ambavyo mbingu zimekusudia. Kwa hiyo ujumbe huu uwe ni chachu kwako. Sio kila neno linalotamkwa lazima utikie amina. Sio kila neno linalotamkwa lazima useme amen. Lakini pia kumbuka, unaposema amina ni mambo gani yanatokea kwako. Hayo mambo saba niliyoyasema ndio ambayo huwa yanatokea unapotamka neno amina. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia Tumebarikiwa Media and Ministry, na hii ni Tumebarikiwa. Ikiwa unahitaji msaada wowote au unahitaji huduma yoyote au taarifa za uhakika kutoka rohoni, tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu ya YouTube, ya Facebook na Instagram kwa jina la Tumebarikiwa TV. Tupigie kwa namba ya 0755 94 47 47. Tutakuombea kwa jina la Yesu Kristo, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu utapata ulichokihitaji. Na sasa nikutamkie neno katika mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninatamka kila changamoto ambayo wewe unaitazama unayo, Bwana aibebe. Kila vita ambayo unayo iwe ni ya Bwana kuanzia sasa. Kwa imani utaandika ame au utatamka ame. Kila vita ambayo imeinuka kwenye maisha yako, kila vita ambayo iko kwako au iko upande wa kwako, iliyoinuliwa na ulimwengu wa giza kinyume na wewe, kama vile ambavyo maandiko yanasema kwamba vita ni vya Bwana. Kuanzia sasa vita hiyo naihamisha na inakuwa ni ya Mungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kwamba imeondolewa tangu saa hii katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.